Katika kilio na kicheko,
Miaka 20 yenye mamlaka. Umetubeba.
anguka, umetuinua
Miaka 20 ya CGFM, tunazungumzia miaka 20 ya habari, na ukitaka kuzungumzia habari unazungumzia kisima cha habari zenye uhakika ambazo kwa muda fulani wa miaka zaidi ya 10 na katika hiyo 20 zimekuwa zikipikwa na kuandaliwa vyema chini ya uangalizi hodari wa Titusi Philipo, mkongwe huyu wa RTD zamani, na sasa yuko hapa CGFM. Mzee Titusi Philipo, karibu sana.
Asante sana.
Hongera sana. Kwa ufupi tueleze namna ulivyoanza safari yako ya habari mpaka ukafika hapa CGFM.
Safari yangu ya habari ilianza mwaka 1975, wakati huo nikiwa Radio Tanzania Dar es Salaam, lakini mwaka huo sikuajiriwa kama mwandishi wa habari, nianza kama katibu mahususi. Lakini miaka miwili baadaye mwaka 1977 Februari ndio nikajiunga na chumba cha habari cha Radio Tanzania Dar es Salaam kama mwandishi wa habari msaidizi, tena daraja la 4. Mwaka mmoja baadaye 1978 nikapata fursa ya kwenda kusomea uandishi wa habari ngazi ya cheti huko Serbia ya sasa, wakati huo ilikuwa inaitwa Yugoslavia. Ilikuwa ni kozi ya miezi mitatu, na nilivyomaliza, nilivyorudi Dar es Salaam nikaendelea na kazi pale chumba cha habari, lakini wakati huo ndio ilikuwa kuna vita ya Uganda pambana na Nduli Idi Amini, na mimi kwa vile nilikuwa ni askari wa akiba, kwa maana nilikuwa nimemaliza jeshi la kujenga taifa jeshi mwaka mmoja kule Makutupora, nilitakiwa na mimi nikashiriki kwenye vita vya kupambana na Nduli Idi Amini. Kwa hiyo baada ya vita kumalizika, tulienda kuchapa kazi, na mwaka 81 hivi nikaenda chuo cha uandishi wa habari Tanzania School of Journalism TSJ kwa kuchukua stashahada ya uandishi wa habari kwa muda wa miaka miwili. Baada ya hapo nilienda kufanya kazi, nilienda kupata kozi mbalimbali, kwenda sehemu mbalimbali kupata mafunzo ya uandishi wa habari, uandishi wa habari za vijijini, mafunzo ambayo yalitolewa na DW Deutsche Welle, nipata mafunzo mengine kule Nairobi Kenya, nipata mafunzo mengine Lusaka Zambia, pia nipata kwenda study tour kule Addis Ababa Ethiopia. Kwa hiyo nikaendelea kufanya kazi na kupanda vyeo nikiwa Radio Tanzania Dar es Salaam mwandishi wa habari mpaka mwaka 2010 nilipostaafu kwa hiari, kwa sababu nilipata matatizo ya kiafya, kwa hiyo nikastaafu kwa hiari. Wakati nikiwa mwandishi wa habari wa TBC.
Ilikuwa imeshatoka kwenye RTD iko kwenye TBC sasa.
Tumeshatoka kwenye RTD, tumeshakuja kwenye shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambalo lilianza mwaka 2008. Kwa hiyo TBC nilitumikia kama miaka miwili, nikastaafu kwa hiari.
Na wakati unastaafu ulikuwa hapa Tabora.
Wakati nastaafu nilikuwa hapa Tabora, nilikuwa ni mwakilishi wa TBC hapa Tabora. Kwa hiyo
Kwa hivyo ni vyema kwamba mpaka mwaka 2010 unastaafu, CGFM tayari ina miaka karibu 6, na bila shaka ulikuwepo hapa mwanzo kabla ya kuingia hapa ukiwa mwanahabari, na chombo hiki kiko hapa, ulikitumiaje na kilikusaidia namna gani kukamilisha majukumu yako?
wakati hii CGFM ilianza mwaka 2004, wakati huo ndio nilikuwa nimehamishiwa hapa kutoka Dar es Salaam. Kwa sababu Tabora hapa nimeshafanya kazi ya awamu mbili. Wakati nilikuwa Radio Tanzania nilikuja 92 mpaka 99. 99 nikahamishwa kwenda Dar es Salaam kama msanifu mkuu wa habari. Baadaye 2004 nikahamishiwa tena Tabora. Kwa hiyo wakati CGFM inaanza ndio kwanza nilikuwa nimehamia Tabora mara ya pili. Lakini wakati huo, wakati CGFM ikiwa kipindi hicho nilishiriki CGFM kutuendesha vipindi ambavyo kuna kipindi cha kupambana na malaria Ambacho kilikuwa ni pambana na malaria katika wilaya ya Uyui. Ilikuwa mradi wa USAID nadhani wa Marekani kupambana na malaria. Kwa hiyo kwa vile mimi nilikuwa na uzoefu, walinichukua wilaya ya Uyui, halmashauri ya wilaya ya Uyui, niwe miongoni mwa waandishi wa habari ambao tunaweza kuandaa vipindi vya kupambana na malaria katika wilaya ya Uyui kupitia CGFM Radio.
Kwa hiyo ulikuwa unaandaa vinaruka kupitia CGFM.
Kwa hiyo tulikuwa tunaandaa alafu tunakuja hapa studio. Nilikuwa na mwenzangu kwa John Pinini ambaye sasa hivi yuko shirika la JIDA. Tulikuwa tunakuja tunaendesha hivyo vipindi vya kupambana na malaria.
Kwa hivyo kumbe kabla ya kuanza kufanya kazi hapa, wewe ulianza kunufaika kwanza kama mmoja ya wateja.
Ni kweli kwamba ni tayari nilikuwa nishakuwa kama mmoja wa wateja au wachangiaji wa kwenye vipindi vya CGFM. Kwa hiyo baada ya hapo Septemba 2011, yani karibu mwaka mmoja baada ya kuwa nimestaafu na baada ya kuwa nimefanya matibabu, afya yangu imetengamaa. Nilikutana na mkurugenzi Charles George, akaniomba sasa, kwa sababu nimeshastaafu na TBC na mimi pale nadhani ukija pale kwa sababu na uzoefu wa miaka mingi katika hii tasnia unaweza ukatusaidia kuongeza kitu pale. Kwa hiyo nikakubali, nikasema ni sahihi, naweza nikaja. Kwa hiyo nikajiunga hiyo Septemba 2011. Na nilipofika hapa niliona kuna vitu ambavyo tulihitaji tuboreshe tu.
Hali ilikuwaje?
Kwa sababu nilipofika hapa, kwa mfano kwenye habari. Habari ilikuwa ni taarifa za habari ambazo tunasema ni za kunakili, copy stories, ambazo na kwanza walikuwa wanaandika kwa mkono. Kipindi hicho walikuwa wanaandika zile habari zilikuwa wanaandika kwa mkono. Ilikuwa kompyuta.
Kwa hivyo hapakuwa na sauti yoyote.
Sauti yote haikuwepo kabisa kipindi hicho.
Na kompyuta hazikuwepo za kuandika habari.
Kompyuta ilikuwepo kompyuta moja tu ambayo nilikuwa naitumia kama kwa ajili ya kupata kama habari hivi. Kwa ajili ya mtandao kupata habari. Lakini kwa hiyo tukabidi tukakaa management kaona kwamba kuna haja, tukashauriana tukaona kwamba kuna haja ya kuboresha habari zetu na vipindi vyetu. Kwa hiyo kipindi cha kwanza ambacho nilichobuni nikaona kwamba ili tuwafikie wasikilizaji wengi hasa wa vijijini, tutengeneze kipindi kinaitwa CG Matukio, ambacho sasa CG Matukio tutapataje habari zake? Pata hizo sauti za kutoka nje hapa mjini. Kwa tukabuni kwamba tutafute waandishi wa kujitolea kutoka nje ya Tabora. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nafahamiana baadhi ya waandishi wa habari ambao nimewahi kukutana nao kwenye kazi zangu ya miaka ya nyuma, kwa hiyo nikaanza kutafuta katika maeneo mbalimbali. Ndio sasa tukapata Kigoma, tukapata Mbeya, Dodoma, Mwanza kipindi kile, Geita, Morogoro, tukapata Morogoro, Kagera sasa. Yeah. Kwa hiyo tukawapata, ndio kawa wakaanza kuchangia kuleta hizo sauti kwenye kipindi cha CG Matukio.
Kwa hiyo kumbe ni kusema kipindi cha CG Matukio kimeanza baada ya ujio wako, ndio wewe muasisi wake sasa.
Ndio muasisi wa hicho kipindi cha CG Matukio. Hiyo makala, kwa maana ya makala sasa tunaita makala. Makala ya CG Matukio, mimi ndio muasisi wake. Nilikuja nikabuni tufanye kitu kama hicho ambacho kwanza kitatupa wasikilizaji wengi watapenda kusikiliza, kupata matukio yanayotokea katika maeneo mbalimbali ya nchi. Na hiyo niliiga kule nilikotoka, kwa sababu tulikuwa na kipindi cha kinachofanana fanana kama hiki.
Ukahamisha uzoefu
Nikahamisha uzoefu kule nikamleta hapa CGFM.
na taratibu CGFM ikaanza kubadilika.
Yeah.
Ni wapi hapo ambapo unasema ndio ilikuwa point ya mabadiliko?
Pointi ya mabadiliko ilianza mwaka 2014 wakati mimi nikiwa manager, nianza kama manager.
Kwa hivyo kumbe ulipoingia kazini ulianza kama meneja.
Yeah. Nianza kama manager. Kwa hiyo Tukaingia makubaliano na shirika la utangazaji la BBC kwamba wanataka tuingie nao ubia ili watujengee uwezo wa waandishi wetu wa habari katika kuandaa maudhui ya vipindi vyetu. Kwa hiyo wakaanza kutuchukua waandishi na watangazaji kwa awamu kama wanne, watatu wanne, wanapelekwa Morogoro kule, wanapata mafunzo ya BBC Media Action, wanarudi, alafu baadaye wanaenda wengine wanapata. Kwa hiyo lakini mafunzo yalikuwa ni ya tofauti tofauti. Kuna waandishi wa habari, hata hizo ya waandishi wa habari za uchaguzi kama hivi tunaelekea uchaguzi mkuu unafundishwa habari za
Uchumi na biashara.
uchumi, biashara, namna kutengeneza masoko katika redio yetu ili tupate kipato, tufanyeje, mipango yote ile tulifundishwa tujengewe uwezo. Baada ya kujengea uwezo wafanyakazi, BBC Media Action pia walitupa vifaa, kompyuta, pia kompyuta hizi recorders. Kwa hiyo sasa pale ndo tukaanza kutengeneza sasa vipindi vyenye sauti za kurekodi.
Kwa hiyo kumbe ni kusema tukiweka sawa kwa mtazamaji wetu na msikilizaji ni kwamba sauti hizi za wasikilizaji na sauti za watu wengine za matukio mbalimbali zilianza hasa kusikika kwenye vipindi vya CGFM mwaka 2014.
Naenda sokoni 2000, ni sahihi, mwaka 2014 baada ya kuwa tumepata vile vifaa kutoka BBC, of course, na baadaye na mkurugenzi wetu anali aliongeza vifaa baada ya kuona kwa sababu hawakupi kutosheleza mahitaji yako, lakini angalau wanakuweka sehemu ya kuanzie hapa. Wakatupa hizi desktop computers, wakatupa na laptops, na hizi recorders kina Marantz kina nani. Ndio baada ya hapo na mkurugenzi akaongeza vifaa. Kwa hiyo sasa waandishi wakawa tuna vifaa vya kutosha. Ukitaka kwenda nje kurekodi, uanze kuwaza kwamba la recorder na hiyo naitoa wapi.
Na bila shaka yanapotokea mabadiliko makubwa kama hayo ya kimwenendo, bila shaka yanahitaji pia watendakazi wenye uzoefu na wenye elimu ya kutosha. Hilo pia lilizingatiwa wakati huo wa mabadiliko.
Wakati wa mabadiliko, mabadiliko makubwa hasa yalikuja mwaka 2016 baada ya mfuko wa vyombo vya habari TMF walipofanya utafiti katika mkoa wa Tabora na kuona ni redio gani au vyombo gani vya habari wanaweza wakasaidia kuvijengea uwezo. Wakati huo hapa Tabora kulikuwa na radio stations mbili, na Voice of Tabora na CGFM. Kwa hiyo wao katika utafiti wao wakachagua CGFM ndo wafanye nayo kazi, kwa maana kwamba waijengee uwezo. Kwa hiyo baada ya kuwa tumechagua hii redio, wakachukua kwanza top management wakaenda kuwapa mafunzo jinsi gani ya kuboresha maudhui, jinsi gani watakavyoweza kuongeza kuboresha mitambo na katika kipindi hicho hicho ambacho mabadiliko makubwa yalikuja, studio zikaboreshwa, nani kwa mitambo huku usikivu ikawa ule mradi ule ulikuja awamu mbili wa TMF. Awamu ya kwanza ilikuwa hiyo, awamu ya pili ilikuwa ya mitambo, usikivu sasa ukaanza kupanuka kwenda, tukaanza kusikia mbali Urambo, tukaanza kwenda kusikia Urambo, tukaanza kusikia Igunga kwa tukaanza kusikika na mbali kidogo Singida huko kidogo,
Msingi mkaifikia Tabora kwa ujumla sasa.
tukafikia Tabora kwa ujumla, lakini ilikuwa tukamilisha wilaya zote. Hii awamu ya tatu ndio imekuja kukamilisha mkoa mzima, Kaliua, Nzega, huyu yote. Kwa hiyo na Kahama, Kahama na Shinyanga vijijini huko.
Na tunaelezwa na watangulizi huko nyuma kwamba zamani watu waliofanya kazi hapa wengi walikuwa Hasa ni moyo wa kujitolea. Professionalism walikuwa wachache ambao wamesoma kabisa masuala ya uandishi wa habari. Baada ya hapo vipi, mliwekeza kwa nguvu kwa watu wenye elimu ya kutosha?
Ni kweli hapo awali mwanzo ilikuwa ni hawa watu ambao hawakuwa na professionalism, lakini baada ya transformation hiyo ya mabadiliko hiyo niliyokuambia mwaka 2016 ndio uongozi wa kituo ukaanza kutafuta watu ambao wana taaluma na weledi, ndio wakaanza kuajiri wenye diploma, kuanzia diploma kwenda mpaka shahada ya mambo ya mawasiliano ya umma, ndio wakaanza kuajiriwa. Kwa hiyo kipindi hiyo ndio kaanza kuja, ndio akina Christian Edward mkaanza kuja na digrii zenu, kina Adam Hando, na wengine wapo, wengine wameondoka.
Ndio. Kwa hivyo sisi ni zao la transformation.
Yeah, nyie ni zao la transformation. Na naamini zao lenu limeleta hata imeboresha sana kuleta chachu kwenye vipindi, maudhui ya vipindi, na mambo mafanikio makubwa ambayo yanaonekana sasa hivi.
Na unayaona mafanikio.
Nayaona mafanikio yanaonekana. Tuna vipindi vizuri, tuna vipindi vya vizuri, tunafanya habari za uchunguzi, tunaenda kwa wananchi vijijini, tunatafuta habari zao, matatizo yao, tunafuatilia utatuzi wa matatizo yao kwa viongozi, tunaleta swala la uwazi na uwajibikaji, tunatengeneza vipindi vyenye uwazi na uwajibikaji, ambavyo nadhani hata wananchi wenyewe wanafurahia vipindi hivyo. Yeah.
Na uki piga picha kwenye miaka hiyo 10 na ambayo tayari umefanyia kazi katikati ya hii 20, unaona ni nani wa kumpa kongole katika mafanikio yote haya?
Mafanikio yote haya wa kumpa kongole kusema kweli ni mkurugenzi mkuu wa kituo hiki Charles George, kwa sababu unaona alivyoanza na alivyoendelea kidogo kidogo na mpaka sasa, unaona nguvu yake, unaona hali yake, unaona jinsi anavyoshirikisha na kushirikiana na wafanyakazi wake katika kufanya hayo yote ambayo yanaonekana leo. Ni mtu ambaye kwa kweli ameonyesha ana moyo wa kizalendo hasa kwa hiki anachokifanya.
Na binafsi unaona ule ujuzi wako uliokwenda kupata huku na huko umeutendea haki hapa CGFM?
Mimi binafsi naamini nimeutendea haki kwa sababu tangu nilipofika hapa tulikuwa tukipata naleta mabadiliko kidogo kidogo, nashirikiana na wengine na nyie mliokuja baadaye tunashirikiana pamoja. Na mimi nawapa uzoefu wangu huko nyuma, na ninyi kama kuna cha kuongeza kipya mnaweka, tukiunganisha pamoja mambo yanakuwa bam bam.
20 yenye mamlaka, tunasema kauli mbiu ni sauti yenye mamlaka. Ni kweli tumetoka kwenye the point of no return, baadaye tukaangukia kwenye sauti yenye mamlaka. Unaona hayo mamlaka kweli yanajitokeza kwenye vipindi?
Sauti ya mamlaka inajitokeza kwenye vipindi vyetu kwa sababu ukichukua vipindi vingi, tuseme karibu vingi tu, sauti za wananchi unazipata mle, na sauti za wananchi ndio mamlaka yenyewe. Sauti za wananchi ndio mamlaka yenyewe. Kwenye vipindi sauti za mamlaka zingine ni hizo za wawajibikaji ambao ni viongozi ambao wanataka wawajibike kwenye sauti za kwenye mamlaka ya mamlaka ya wananchi.
Wananchi.
Kwa hiyo neno sauti ya mamlaka inaonekana kwamba CGFM ni sauti yenye mamlaka, kwa sababu ndio radio inayowapa fursa wasikilizaji wake kuweza kutumia sauti zao kujieleza. Na mimi binafsi mimi nafarijika kwamba hata sasa hivi unaona kuna wananchi wanaweza kupata matatizo kule Mpanda Mlowoka amepotelewa na mtoto. CGFM nasikia kule anakuja anasema jamani, nimepotelewa na mtoto wangu. Ana siku tatu yangu imepotea. Tangazo langu hili hapa. Kwanza natangazwa kwa bei karibu na bure kwa sababu ni kama huduma. Halafu kwa sababu hii sauti inafika mbali, mtoto anapatikana. Baadaye anapiga simu, mtoto wangu amepatikana.
Zimefanyika kampeni kadhaa hapa na kituo hiki cha matangazo kadha wa kadha, nyingine za damu, zingine za madawati. Ni ipi ambayo unakumbuka unasema hii kati ya hizi kwa kweli iliacha alama?
Katika kampeni zote, kampeni ambayo imeacha alama kwa CGFM ni kampeni Okoa Dogo Asikae Chini. Wakati huo watoto wengi, wanafunzi wengi wa shule za msingi walikuwa wanakaa chini, kuna madawati. Kwa hiyo tukaanzisha hiyo kampeni Okoa Dogo Asikae Chini. Hiyo kampeni ilifanikiwa, ilitengenezwa madawati, sikumbuki takwimu, lakini ilitengenezwa madawati karibu katika wilaya zote za mkoa wa Tabora, na watoto wakaanza kukalia madawati. Swala la na of course tatizo halikuisha, lakini tulipunguza kwa asilimia kubwa kama 80. Nakumbuka wakati huo mkuu wa mkoa wa Tabora alikuwa rafiki yangu Aggrey Mwanri. Kwa hiyo tulishirikiana naye vizuri sana kuendesha hii kampeni, na alikuwa mstari wa mbele na hii kampeni Okoa Dogo Asikae Chini.
Ni Titusi Philipo ambaye kama alivyojinasibu mwenyewe ni msomi wa elimu ya taaluma hii ya habari, akipata elimu yake kutoka kwenye maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi, lakini vile vile akianza kazi kama meneja hapa, baadaye akawa mhariri. Mzee Titus, hukutueleza ilikuwaje ukatoka kwenye meneja ukawa mhariri?
Aha, ni kwamba kama nilivyosema tangu mwanzo, tulivyoanza tulikuwa wachache, lakini kadri kituo kilivyopanuka idadi ya wafanyakazi iliongezeka na majukumu yakaongezeka. Kwa hiyo management ikakaa ikaona kwamba sasa hapa tunahitaji tutenganishe hizi nafasi. Wakati huo mimi nilikuwa manager na mhariri mkuu, nilikuwa nimeshika nafasi mbili kwa wakati mmoja. Ikaonekana kwamba tutenganishe hizi nafasi mbili, awepo manager, awepo na mhariri mkuu. Kwa hiyo mimi nikaopt nibaki kuwa mhariri mkuu, alafu ndio akatafutwa, akatangazwa, akatafutwa manager, ndio akapatikana manager. Nadhani manager wa kwanza huyo, baada hapo alikuwa nani, nadhani alikuja Winifrida Celestine something.
Alkado kwanza. Alianza kama Alkad, ndio Winifrida akafuata.
Arcad. Okay. Alikuja Arcado, baadaye akaja Winifrida. Kwa hiyo nafasi zikatenganishwa. Kwa hiyo tukawa na manager chini, tukawa na mhariri mkuu, huku tukawa na kitengo cha ufundi, na kitengo cha rasilimali watu nadhani. Tukawa na vitengo kama vinne, na baadaye ndio ikaja hiyo TV on CG on, CG online.
Ndio. Online. Na kwenye uhariri watu wengine wako nyumbani kule mnawahudumia kwa miaka 20. Labda ni changamoto gani ngumu zaidi ambayo wajua wewe na wanahabari mnaipitia kuyafanya masikio yao yapate habari siku zote katika miaka 20?
Changamoto kubwa ambayo tunaipata, sio mimi kama mimi, yani tunaipata kama waandishi wa habari katika kutafuta hicho ambacho tunataka kuwalisha wananchi wakiwa huko majumbani, ni wakati fulani upatikanaji wa vyanzo vyetu vya habari, au ambao hasa maofisa wanaenda kufanya ulinganifu wa hizo habari uko nayo. Unaweza kuwa na habari kata ya Kanyenye kuna makontena ya uchafu yamerundikana pale nje, unatoka uchafu. Kwa hiyo kuna tishio la mlipuko wa kipindupindu. Sasa huwezi kuipeleka hivyo kwa sababu wananchi wamesema, wanalalamika na wewe unaona, lakini kuna wataalamu wenye mamlaka ya kulisemea hilo jambo. Unaweza kwenda kumtafuta afisa afya wa manispaa, ikakuchukua hata siku tatu, anakuzungusha, akwambia njoo kesho.
Kesho kienda niko kwenye kikao, kesho kienda anipe muda. Kwa hiyo una ile habari yako huikamilishi kwa wakati. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa tunakutana nayo sisi wanahabari. Yeah.
Ushirikiano na naamini kwamba hilo la afisa afya ni mfano tu, sio?
Ushirikiano na ni mfano, sio kwamba ni yeye. Kwa mfano tu, ni mfano. Lakini wapo wengine wanaotukwamisha kufanikisha majukumu yetu.
Kwa miaka hiyo yote ya kuwahudumia wananchi na harakati kama hizo, ni changamoto gani kubwa kabisa ambayo unaikumbuka katika visa viwili vitatu? Najua ni vingi umekutana navyo ambavyo vya kihabari vilileta msuguano kati ya taasisi yako CGFM na wenye mamlaka ama watu walaji huko nje.
Changamoto zinatokea. Kwa mfano, unaweza kumtoa mwandishi wa habari akaenda manispaa, na mfano ulitokea kwa mtoa manispaa akaenda kule akazungumza na mkurugenzi, mkurugenzi akampa maelezo, akaja kaandika story hapa. Story ikiruka tu, kesho naona mkurugenzi amewaka, amekuja hapa ofisini. Yo, mimi haya sikusema hayo, nimesikia mmetangaza nyinyi, hayo sikuyasema. Sasa wakati ameyasema na sauti yake ipo. Sasa hapo inabidi mkae muelimishane kwamba sisi tulifanya hivi kwa sababu hii na hii na hii, na wewe ulisema, ulithibitisha hii na hii na hii. Kwa hiyo unakutana ni msuguano ambayo inaweza katokea kati ya waandishi wa habari na wale vile vyanzo vyetu vinavyotupa habari. Hiyo msuguano inatokea. Hata humu ndani inaweza kanika humu ndani. Na changamoto ikatokea kama ukaja hapa ukapanga kwamba leo nitapata habari kutoka mahali fulani mahali fulani, nitamtuma Chris ataenda kuleta hii habari na huku na huku. Na anakwenda Chris, anakwenda huko na habari anakosa. Anapiga simu sema sisi habari huku sijapata.
Na taarifa habari haiwezi kuahirishwa.
Na taarifa ya habari saa 10 hatuwezi kuahirisha. Kwa hiyo inabidi utafute njia mbadala, utafute njia mbadala, hamna namna. Utafute njia mbadala, unaweza ukaenda kutafuta mwandishi labda yuko Nzega, kama na taarifa yote akakuletea ukatumia hiyo. Kama kuna taarifa imetoka Kigoma ukaitumia. Mwingine waandishi wa habari wameenda kwenye mafunzo au kwenye kazi, shughuli za kikazi. Kwa hiyo unakuwa na upungufu wa watendaji. Kwa hiyo wale wachache uliokuwa nao inabidi wabananishe. Niseme tu kwamba mimi ninafahamu sana miiko na maadili ya waandishi wa habari. Vitu ambavyo havitakiwi kwenda hewani mimi navifahamu. Kwa hiyo sijawahi kuruhusu na sitaruhusu, na hiyo ndio imetufanya TCRA kwa upande wetu sisi hawajatuletea tatizo lolote kubwa kuhusiana na habari, isipokuwa nachokumbuka labda kuna kwenye vipindi, kuna kipindi kimoja hivi au viwili nadhani maudhui ya vile vipindi yalikuwa na hitilafu kidogo, tulipewa onyo. Hatukupewa adhabu ya kutozwa faini, tulipewa onyo kwamba kuna hiki kimetokea, tafadhali basi msikirudie, na hakijajirudia. Yeah.
Anaitwa Titusi Philipo, kama ambavyo nimekufahamisha toka mwanzo. Yeye alianza hapa kama meneja wa CGFM, baadaye transformation ikatokea, sasa ni mhariri, na ametueleza kwa uchache kati ya mengi ambayo yanaendelea katika ofisi hizi za CGFM, miaka 20 ya uhai wa habari, na yeye ndio gurudumu la habari. Ukisikia lile jiwe la msingi la kile unachokisikia kama habari, basi yeye ndiye anayehusika kwa 100%. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu na Lukman Juma. Niseme asante na asante sana.
Asante sana Christian Edward. Asante sana.
Karibu tena. Haya.